Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, ifahamu hali ya Hawa kutokea nchini India ambapo kwa sasa hali yake imeimarika zaidi tokea apelekwe nchini humo wiki kadhaa zilizopita kwa ajili ya kufanyiwa operation kubwa ya moyo. Tatizo hilo la moyo lilibainika baada ya kufanyiwa uchunguzi na madaktari wa nchini humo, tofauti na ilivyokuwa imeelezwa mwanzo kwamba alikuwa akisumbuliwa na tatizo la ini na kusababisha tumbo lake kujaa maji pamoja na uvimbe kwenye miguu. Leo Novemba 9 mwaka huu 2018, kupitia ukurasa wa Instagram wa Babu Tale ameelezea kuhusiana na hali ya Hawa na kusema kuwa operation ya moyo ilienda vizuri, ikiwa operation hiyo alifanyiwa siku ya Oktoba 24 mwaka 2018 na sasa yupo tayari kurudi nyumbani Tanzania. Na aliongezea kwa kusema kuwa tumbo lake limepungua tofauti na lilivyokuwa zamani na hawana budi kumshukuru Mungu kwa hilo. Kupitia ukurasa huo wa Instagram, Babu Tale amepost picha za Hawa akiwa nchini India na kuandika caption inayosema, asante Mungu, asanteni wa Tanzania kwa dua zenu. Hawa sasa yupo salama kabisa, ameshatoa nyuzi na yupo tayari kurudi nyumbani. Haikuwa kazi rahisi kupitia alipopitia. Pia tunaomba muendelee kutuombea dua ili tuwe na nguvu ya kuendelea kusaidia wenzetu. Haikuwa rahisi kumwacha mgonjwa siku ya kwanza anatoka theater, ila ilibidi nirudi kusimamia majukumu mengine. Nikikumbuka alivyonililia mama yake mpaka nikatamani nisirudi Tanzania, ila majukumu mengine yalifanya nirudi. Amka uende kusali, Mungu yupo na dua pia zipo. Maana kila nikikumbuka lile tumbo la Hawa na leo halipo tena. Maana yake Mungu alikuwa anataka kuonyesha nguvu zake. Nakumbuka aliniambia lile tumbo amekaa nalo mwaka mmoja na nusu, ila kwa nguvu ya Mungu limeondoka ndani ya mwezi mmoja. Subhana Allah, anasema anajiona mwembamba na mwili haujazoea. Ijumaa Karim. Mwimbaji Diamond Platnumz ambaye pia ni miongoni mwa watu waliotoa mchango mkubwa kwa ajili ya matibabu ya Hawa na kuhakikisha anarudi katika hali yake ya kawaida, amefurahishwa na hali ya Hawa ya sasa na kutaka kujua ni biashara gani angependa kujihusisha nayo ili amwezeshe pindi atakaporudi nyumbani. Maneno hayo ameandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo pia alipost picha ya Hawa na kuandika caption inayosema hivi: nafarijika kuona unatabasamu sasa, nitafurahi kusikia wazo zuri la biashara toka kwako nikuwezeshe. Alafu aka hashtag Hawa anatabasamu sasa. Na hiyo ndio hali halisi ya Hawa akiwa nchini India kwa sasa. Endelea tu kukaa karibia na sisi kupitia social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button alafu kisha alama ya kikengele. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kisembo.